Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Iza CORONA kuisha sasa. Dunia ya haha kusaka dawa chanjo ya CORONA. JPM awafutia adhabu ya kifo wafungwa 256. Diamond kulipia kodi familia zipatazo 500. Hatima ya uchaguzi 2020 hii hapa. Daktari Taifa Stars aonya vinywaji hatari michezoni. Magwiji utafiti waeleza jinsi miti inavyotibu maradhi mbalimbali. Yanga yaunda kamati ya roho mbaya. Lakini pia unaambiwa Simba moto, yule fundi wa assist anatua. Mwana HAS-BLLION, naomba niukaribishe live magazetini tukaweze kutazama habari kubwa zaidi ambazo zimejitokeza kwenye magazeti hii ya leo. Leo of course ni mnamo tarehe 26 ya mwezi wa 4 2020. Nitakusomea vichwa vya magazeti, nitakusomea pia habari ndogo ndogo ambazo zinapewa kipaumbele katika kurasa za mbele za magazeti. Na kwa kuanza leo nitaanza na gazeti la Mtanzania. Habari kubwa zaidi ambayo imepewa kipaumbele ni habari inayosema kuwa kiza CORONA kuisha sasa, lakini Rais Magufuli awabadilishia adhabu ya kifo wafungwa patao 256. Kuna habari picha pia ambazo zinaonekana hapa ambazo zinaonesha ni namna gani ambavyo unaweza kujikinga na tatizo la CORONA, lakini pia namna ambavyo unaweza ukaepukana nayo na ukawa salama salmin. Unaambiwa epuka mikusanyiko, epuka kukumbatiana na watu ambao wewe unahisi ni wa muhimu ama sio wa lazima kuweza kufanya hivyo. Epuka kupeana mikono kwa kushikana na ndugu, jamaa ama rafiki yako ambaye wewe una ukaribu naye ama hata ukaribu huo hauna pia. Lakini pia epuka kupika chafya, kupiga chafya kumradhi, mbele za watu, kwani unaweza ukaeneza vimelea vinavyosababisha ugonjwa huo wa CORONA. Lakini pia epuka kujishika maeneo ya usoni, puani, lakini pia mdomoni kwa kutumia kiganja chako cha mkono ambacho sio salama. Yaani epuka kushikana na mtu yeyote, epuka kujishika we mwenyewe kwa kutumia mkono wako iwapo kama hujanawa kwa kutumia kimiminika cha maji yanayotiririka. Vile vile pia ninalo gazeti la Mwananchi ambapo habari kubwa zaidi ambayo imejitokeza kwenye ukurasa wa mbele ni habari ambayo inasema dunia ya haha kusaka dawa lakini pia chanjo ya CORONA. Inaonesha namna ambavyo watu wa ibada, watu wa dini ya Kiislamu wakiwa wanaswali, kama ambavyo pia unaweza kutazama hii habari picha. Ni moja kati ya vitu ambavyo vinaonesha watu wanahitaji kuhakikisha kwamba Mwenyezi Mungu anainusuru dunia. Lakini pia hebu tazama hiyo picha juu. Inamuonesha moja kati ya watu ambao wanafikiria ni nini ambacho anaweza kafanya ili kuhakikisha kwamba anaipata pia dawa ya CORONA. Mwana HAS-BLLION, tunafahamu ya kwamba tayari sasa hivi tumeshaingia kipindi cha Ramadhan na tayari kama ni mfungo umeshaanza. Waislamu wote duniani kote tayari wameshajipanga kuhakikisha kwamba wanatimiza moja kati ya sheria kubwa zaidi ambazo zipo kwenye imani ya dini ya Kiislamu, kuhakikisha kwamba wanakuwa wanajiweka karibu zaidi na Mwenyezi Mungu.
Hiyo pia ni moja kati ya habari ambayo imeonekana kwenye gazeti la Mwananchi, nami pia of course nikalisogeza kama ambavyo nimelipata. Lakini pia kuna habari picha ambayo inaonyesha ni namna gani ambavyo unaweza ukajikinga na corona. Elimu, mjadala waliojifungua kurudi shuleni waibuka tena. Ni moja kati ya habari ambayo inaonekana ukurasa wa pili, na ni moja kati ya habari pia ambayo of course imepewa kipaumbele kwa sababu imepewa ukurasa wa mbele kabisa wa gazeti la Mwananchi. Vile vile ninalo gazeti la Habari Leo, gazeti ambalo ni la siku ama toleo la siku ya Jumapili, ambapo unaambiwa JPM awafutia adhabu ya kifo wafungwa wapatao 256. Hii ni good news of course kwa watu wote ambao waliingia kwenye hiyo kadhia ya kujikuta wanaingia kwenye hati hati ya kuyapoteza maisha kwa adhabu ya kifo ambayo inakuwa inatolewa kwa mujibu wa sheria ya nchi ya Tanzania. Dr. Elisha aache kuruka Kimanga ni moja kati ya habari ambayo imepatiwa pia ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Habari Leo. Wanafunzi pia Dar es Salaam kuingia kwenye masuala mengine ambayo wao wameyatangaza hapo, unaweza kusoma na mimi pia ukurasa huu wa mbele gazeti la Habari Leo upande wa kulia wa hili gazeti, kama ambavyo pia unaweza ukawa unajionea. Simanzi azungumzia mambo matatu ya muungano. Of course ni moja kati ya habari pia ambayo inaonekana kwenye gazeti la Habari Leo. Mwana HAS-BLLION ninalo gazeti la michezo ambapo naambiwa Diamond kulipia kodi familia 500, analipia lipia vipi? Kwa nini analipia? Kuna mambo gani ama vigezo gani ambavyo inabidi vizingatiwe? Basi pata gazeti hili ili uweze kutazama kile ambacho kimejitokeza. Ninalo gazeti pia la Tanzania Daima, sauti ya watu. Hebu tazama hizi picha mbili ya Rais Magufuli lakini pia kiongozi wa Chadema kama ambavyo zinaonekana hapa. Hatima ya uchaguzi 2020 ndo hii hapa, lakini siku 40 za Mama Rwakatare zatangazwa kupitia Tanzania Daima. JPM awasamehe waliohukumiwa kunyongwa ni habari ambazo zinaonekana pia kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti la Tanzania Daima, wanaliita kwa kauli mbiu ya sauti ya watu. Ninalo gazeti la Tanzania Daima ukurasa wa nyuma, habari za michezo, ambapo naambiwa Daktari Taifa Stars aonya vinywaji hatari michezoni, yani usije ukapiga kinywaji chetu kizito alafu kaingia tena kwenye uwanja kwa ajili ya kuweza kulisakata kabumbu. Unaambiwa Tariq Seif anasema kikipata nafasi natupia, yani kikipata nafasi natupia. Nadhani ibidi iwe nikipata nafasi ninatupia. Lakini pia kuna baadhi ya habari ambazo zinahusiana na mchezaji Banda, ameweza pia kutoa kitu ambacho yeye amekipanga kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mambo yanakaa poa. Mzalendo pia ni gazeti ambalo nimeweza kulipata hapa, ambapo naambiwa magwiji wa utafiti waeleza jinsi miti inavyotibu maradhi. Ni kutibu maradhi ya aina gani? Kwa sababu unaona picha hapa ya moja kati ya viongozi ambao wamekuwa wakitoa takwimu na idadi ya watu ambao wameambukizwa gonjwa la corona, wameweza pia kutuonesha hapa. Nadhani unaweza ukapata airtime ya kuweza kusoma gazeti la Mzalendo ukapata habari zote ambazo zimewakilishwa kupitia kwenye hili gazeti. Lakini unaambiwa magwiji utafiti waeleza jinsi miti inavyotibu maradhi. Tetemeko pia la ardhi la tikisa kanda ya ziwa. Tetemeko la ardhi la tikisa kanda ya ziwa. Ya ziwa bwana. Unaambiwa JPM asamehe wafungwa 3973 siku ya Muungano. Yes, JPM asamehe wafungwa 3973. Unaambiwa ni idadi kubwa sana ya watu 3973, sio mchezo. Lakini kati ya hao tumepata habari hii kutoka kwenye gazeti ambalo lilikuwa nimeshakusomea, gazeti la Habari Leo, ambapo anaambiwa miongoni mwa hao watu amefutia adhabu ya kifo watu 256. Na gazeti letu hapa, gazeti ambalo ni gazeti la Mzalendo, limeweza kutupa pia habari hii namna ambavyo amefutia watu 3973. Nadhani kwenye hawa ndio tunakutana na wale ambao walikuwa wameadhibiwa adhabu Ya kifo. Tazama pia gazeti hili la michezo Mwana Sport. Simba moto, yule fundi wa asisiti anatua, unaambiwa agomea kusaini dili nono Ghana, anatua Simba Sports Club. Eti Chama na Simba ndiyo wana mpango, Chama na Simba ndiyo mpango mzima kwa kifupi. Gazeti la Mwanaspoti nakupa habari hiyo Mwana HAS-BLLION. Habari ni nyingi, lakini kubwa zaidi ni kwamba vigezo mastraika wapya wa Yanga vimetolewa na Nibara, mpango mzima ndani ya mkataba. Unaweza kutazama gazeti hili ili uweze kutazama habari hizi pia kama ambavyo mimi zimeweza kunifikia. Nilikuwa nakusomea habari ambazo zimejiri magazetini and it's over. Sanchez anatia huruma jamani. Do it's over magazetini live HB Media. Mara baada ya kuweza kusomea pia hizi kurasa za magazeti Mwana Sport, Habari Leo, Mzalendo, bila kusahau pia Tanzania Daima na gazeti la michezo la Habari Leo, Mwananchi pamoja na Mtanzania, gazeti ambazo zimenifikia asubuhi hii ya leo. Nikutakie asubuhi njema. I'm out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.